Hello, hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025, siku bora kabisa ya Ijumaa nzuri na bora kweli kweli. Naamini wote mna afya njema, wale ambao wana afya njema na kila la heri, wazidi kuimarika siku zote. Siku ya leo Nteze Media kupitia Nje ya Box inatazama makipa wa Simba ambao hawa wanaiunda Simba Sports Club na pia wanafanya kazi bora kabisa kwenye nafasi ya goalkeeper. Mnyama Simba ana makipa wanne. Kipa kwanza ni Musa Kamara, Pimpin Kamara, kuna Ali Salim Katoro, kuna Abel pamoja na Ayub Lakred. Watu wengi wanajiuliza Ayubu kumbe bado yuko Simba Sports Club. Siku jana mnyama Simba alipokuwa anafanya media day na pia siku ambayo Simba alicheza mchezo wake dhidi ya Azam FC, warm up na maandalizi ya mchezo yalifanyika pia kwenye dimba la Mkapa Dar es Salaam, na wengi walimtazama na kumuona Ayub Lakred akiwa kwenye kikosi cha Simba. Maswali yalikuwa mengi, watu wengi walijiuliza kumbe Ayubu yupo Simba Sports Club bado. Na pia kupitia Nteze Media tukasema tuje kufanya hii habari ya Ayub Lakred na kwa sasa yake ikoje pale Simba Sports Club. Ni kwa nini Ayub Lakred bado yuko Simba? Na ikumbukwe alikuwa kwenye majeraha machache, kitu ambacho watu wengi kinawashangaza ni kuendelea kuwepo kwa Ayub Lakred kwenye kikosi cha Simba na nini kinaendelea na nini kitu ambacho kitafanyika, kwa sababu Ayub Lakred yuko nje na hachezi mchezo wowote. Je, bado ana majeraha au ni kitu gani ambacho kimemfanya awe nje? Kitu ambacho kinamfanya Ayub Lakred awe nje si majeraha na si kitu chochote, ni kitu ambacho ni sheria na kanuni ambazo ligi kuu bara hapa nchini Tanzania zinafuatwa. Kwanza ikumbuke mnyama Simba ana idadi ya wachezaji 12 ambao hawa wanasajiliwa kama wachezaji wa kigeni. Ikumbukwe Elie Mpanzu ameingizwa kwenye kikosi cha Simba kwenye dirisha dogo la usajili la 2024 2025. Kwa kitu ambacho kinamfanya mpaka sasa Ayub Lakred asicheze mchezo wowote na kuwekwa pembeni na kutoka nje ya mfumo wa Simba Sports Club ni idadi ya wachezaji ambao wako pale Simba Sports Club, hususan wachezaji wa kigeni. Musa Kamara anacheza kama goalkeeper wa nje na mpaka sasa anashika namba 1 pale Simba Sports Club. Ali Salim Katoro ni kipa namba 2, Abel ni kipa namba 3. Ikumbukwe Feruz ametimkia zake kule Kagera kwa wazee wa wanakurukumbi pale Kagera. Kwa Ayub Lakred mpaka sasa yuko Simba Sports Club na mpaka sasa anapata mshahara wake pale Simba Sports Club. Tusubiri tuone kupitia kwa viongozi wa Simba Sports na kuelekea dirisha kubwa la usajili la 2025 2026 majira ya joto hapa nchini Tanzania, kitu gani kitajiri katika sajili hizi za Ayub Lakred na stori za Ayub Lakred. Je, ataondoka Simba Sports Club au atasalia? Ikumbukwe Ayub Lakred amebakiza mkataba wa miezi michache tu kuondoka zake pale Simba Sports Club. Subiri tuone kitu gani ambacho kitajiri na ni kitu gani ambacho kupitia kwa kocha Paul Davis atasema, je, anamhitaji Ayub Lakred abakie kikosi cha Simba au inakuwaje? Subiri tuone kupitia Nje ya Box ya Nteze Media itakupa taarifa zote ambazo zitaflow kupitia Nteze Media. Mimi naitwa Nteze Junior. Tafuta Instagram yangu Nteze Junior pale Instagram, lakini pia pitia kwenye page ya Nteze Media TZ pale Instagram pia, ambayo ni mazuri kabisa. Leteni biashara zenu tuwatangazie kupitia Nteze Media. Sisi ni the best na ni bora muda wote. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Hii Nje ya Box imemtazama Ayub Lakred.